Wananchi mkoani Geita wametakiwa kuendelea kutumia fursa mbalimbali zilizopo ndani ya mkoa huo zikiwemo za kilimo, uvuvi, ufugaji na uchimbaji wa madini ya dhahabu kwa ajili ya kukuza uchumi wa mkoa pamoja na familia zao. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Grace Kingalame wakati akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Geita kwenye ufungaji wa maonesho ya fahari ya Geita ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye viwanja vya EPZ vilivyopo kata Bomba Mbili wilayani Geita.
Serikali ya mkoa wa Geita inaendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na sekta binafsi katika kuuletea mkoa maendeleo. Aidha, mkoa unaendelea kualika wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi kuja kuwekeza katika mkoa wa Geita. Ndugu zangu, mkoa wetu unazo fursa mbalimbali za kiuchumi hasa katika maeneo ya kilimo, uvuvi, ufugaji, viwanda, uchimbaji madini ambazo zikitumika vizuri zinaweza kuleta maendeleo kwa wananchi mmoja mmoja, lakini pia kwa taifa letu. Mathalan, mkoa umeshaanzisha kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi ambacho kipo EPZA, na leo kule Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu, amezindua kituo kingine cha uwezeshaji wananchi kiuchumi katika wilaya ya Nyang'hwale. Kwa hiyo mkoa wa Geita tunavyo vituo viwili.
Tutakubaliana kwamba katika eneo hili wawekezaji wakubwa ambao tunawafahamu Tanzania wengi ni makampuni ya wageni, kwa maana wawekezaji kutoka nje. Sisi Watanzania bado tungali katika biashara ndogo ndogo. Chemba imeamua kuunda makampuni ya umma ambayo yatawaunganisha Watanzania kufanya miradi mikubwa ya uwekezaji kwenye sekta ambazo mtu mmoja mmoja hawezi kufanya au kampuni moja moja hawezi kufanya, ila kwa umoja wetu tunaweza kuunganisha mitaji yetu kama kampuni za umma, na kwa mfumo huo tunakwenda kwenye sekta zote kubwa kuanzia kilimo, madini, utalii, ufugaji, uvuvi. Na hayo yote yakifanyika, tunatarajia mchango wetu sekta binafsi kwenye uchumi wa taifa kuongezeka maradufu zaidi na kusaidia serikali kupata mapato kufanya sehemu ya maendeleo kwa ajili ya Watanzania.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Africa Creative ambao ndio waandaaji wa maonesho hayo, Rafael Siatemi, ametumia nafasi hiyo kuiomba serikali ya mkoa kuona uwezekano wa kuweka ratiba nzuri ambayo itakuwa na utaratibu mzuri wa kupangilia maonesho.
Ya maonyesho nafikiri inakuwa haifanyiki vizuri kwa sababu kumekuwa na utitiri wa maonyesho mengi ambayo yanawachanganya watu, yanachanganya taasisi za serikali, wajasiriamali ambao wanasafiri kutoka mbali. Kwa mfano mkoani kwetu hapa Geita sasa tulikuwa na maonyesho mwezi wa 4 na sasa hivi mwezi wa 5 tuna maonyesho, wadau ni wale wale, tunakuwa tunawachanganya. Ni vizuri kukawa na ratiba ambayo inakuwa na interval na kukawa na utaratibu mzuri wa kupangilia. Hivi tunavyoongea kuna maonyesho yanaendelea Mbeya, maonyesho yanaendelea Tanga, kuna maonyesho yameanza juzi wiki ya maziwa pale Mwanza, lakini natambua kwamba kuna maonyesho yataanza hivi karibuni kule Kagera. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba sana kama kuna uwezekano kuwe na utaratibu mzuri wa kupanga zile ratiba, kuwe na interval kidogo kubwa kuliko kupambanisha maonyesho, ni kama tunakuwa tunawachanganya wananchi wetu.
Nao baadhi ya washiriki wa maonesho hayo wamepongeza uwepo wa maonesho hayo na kuelezea namna ambavyo wameweza kunufaika, huku wakiomba yaendelee kuboreshwa zaidi.
Kwa maonyesho haya nimeridhika kweli, nimeona manufaa ambayo yanaweza yakafanya wananchi hususan wa mkoa huu wa Geita wakaweza kufanya kilimo ambacho ni cha kisasa. Katika maonyesho haya kulikuwa na matrekta ya aina mbalimbali yalikuwa hapa na ujasiriamali mkubwa ambao ulikuwa umejitokeza kwa wajasiriamali ambao walikuwa wamekuja kwenye maonyesho hapa. Lakini jinsi nilivyoona wananchi wa Geita wamejifunza kwa nia nzuri sana kutokana na maonyesho haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya yamekuwa ni kiungo kikubwa baina ya wafanyabiashara, sekta binafsi na sekta ya umma. Hadi sasa tunazo taasisi, mashirika na mamlaka za umma ambao wanashiriki maonyesho.